Ndiyo taswira halisi ya hali ambayo wakimbizi hawa waliokita kambi kwenye makao ya maonyesho ya kilimo mjini Kitale wanapitia. Nyuso za huruma na wasiwasi, wasijue la kufanya, wakilazimika kulala kwenye kibaridi kikali.
Chakula yenye tulikuwa kutia kwa store yetu inaicha, na pesa kadogo tulikuwa naye kwa account yetu inaicha. Kutoka kesho siku ya kwanza, kila mtu aone namna ya kukula naye, ya kukula yake. Tena sasa leo kutoka asubuhi mimi namna mimi naongea hii, hakuna kitu mimi natia kwa mdomo yangu hata moja.
Uguraji kutoka sehemu moja hadi nyingine umepelekea kuwapoteza wapendwa wao mmoja baada ya mwingine kutokana na ugumu wa maisha.
Mtoto anakufa na njala. Kitu mtoto pako, kitu mtoto takula hata moya pana. Mahindi ile banaleta ye pana iva, mtoto nakula tapita kutumbu, njala na uwa.
Leonard Mashindano, mwenyekiti wa Msalaba Mwekundu kaunti hii ya Trans Nzoia, kwa upande wake amesema kuwa wamejaribu kuwaletea wakimbizi hawa chakula ila walizuiwa na wasimamizi wa maonyesho ya kilimo.
Our team, Kenya Red Cross, came here with food and we were stopped by the authorities of the Agriculture Society of Kenya, and therefore, this being a facility for ASK, we just retreated back.
Hawana kitu ya kutupatia kusaidia naye sisi. Ni watu wa nje wanawasaidia, wanaleta mahindi ili tukule. Na kila mtu, hata mimi niko familia 9, wanatupatia kikombe 3 ya mahindi. Na wanaleta watu wengine wanakuja na mchele, wanaleta mchele, haikufika hata kikombe.
Sakina Rashid, Runinga ya K24.